Shabani Kaoneka, bondia wa ngumi za kulipwa Tanzania, inakuwaje?
Poa, niambie ndugu yangu.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Bwana, leo mimi nilichoshangaa kumbe sio tu kwenye ubondia, lakini hata kwenye muziki pia uko vizuri, kwa sababu umeachia ngoma na umeperform kwenye jukwaa ambalo ni jukwaa kubwa, jukwaa la Mihogo Festival. Inakuwaje?
Unajua kila kitu ni kujiamini. Mimi kama naingia ulingoni najitolea kufa na kupona, nitashindwa bwana kuimba. Umeona? Kwa hiyo alafu mimi unajua muziki nishawahi kujaribu nikaachana na mimi nimeimba na kina Smith Madini wa Ilala kipindi na Kailala. Kwa hiyo hili ni jambo la kawaida tu. Sema watu wameshtuka kuona akaoneka bwana. Mbona hivi?
Ngoma inaitwaje?
Inaitwa Hisia Zangu.
Umemaliza hisia zote.
Hisia zangu nimemaliza zote.
Kwa mtu ambaye bado hajausikiliza wimbo, ngoma inahusu nini hasa?
Ngoma ile inahusu maumivu ya Songea. Nilipopigana na yule dogo wa Morogoro anaitwa Mandonga, japo sipendi kumtaja kwa sasa. Kwa hiyo ile ngoma, wajua nikwambie kitu kimoja. Mimi na wivu, lakini ni wivu wa maendeleo. Simuonee wivu Mandonga, naona wivu wa maendeleo kwa sababu mimi nimefanya vizuri na kwa maskini. Yeye kafanya vibaya, watu ni support. Alafu ukiuliza eti ile anajua sana kuongea. Mimi si kwa hiyo mabubu hawataki kupata chakula, watakiwa wafe. Sio kweli. Sawa, yule anajua kuongea basi mpeni kikubwa, basi kaoneka naye hata kidogo tumkumbuke. Lakini ndo kabisa hamna. Hamna wadhamini, hamna nini. Tuseme hata serikali haioni. Sio kweli.
Na watu waliichukulia tofauti pale ulivyosema kwamba kwa nini mimi mtu ambaye nilimpiga na kuwa anachukuliwa kawaida, lakini yeye ambaye amepigwa ndio mnampa nafasi. Watu wengine wakaanza kusema oh, huyu anaichukulia hivi wivu, chuki na nini.
Hiyo chuki wacha waongee, lakini mimi nimeongea hisia zangu. Mimi na hisia, mimi mtoto wa kimaskini unajua. Nacheza ngumi kama wewe, nadhani kama mimi ningekuwa na mahela yangu, nisingekubali kupata maligeji hivi usoni kwangu. Umeona? Hata kama anapata maligeji haya, alafu anakuja mtu na vijana napiga nampiga, na kuwa mimi sipati chochote. Kwa nini nisiongee? Lazima niongee. Oh, acha waseme, lakini najua ujumbe unawafikia. Sema kwa sababu wao jeuri. Mimi nimepanga sasa hivi kama Mungu akijalia jamaa kama atakuja tena. Wallahi inakuwa pia, yani inakuja kumpa kipigo kama atanyanyuka. Japo mimi siumbi roho, lakini wewe acha tuone.
Na hii niliona pia ulikuja kucomment kwenye video ya interview ambayo tulifanya naye. Yeye alikuwa anasema naona kuna bondia anaongea sana na nini na nini, ukaja ukasema kwamba wewe ongea lakini mimi nitaongea kwenye ulingo. Pengine unatamani kurudiana naye hivi karibuni?
Kama itatokea kiukweli natamani sana, kwa sababu walichonifanyia Watanzania wenzangu sio kitu kizuri. Sasa mimi nataka nije kuwanufaisha wao, yani kwa kipigo ambacho nitakitoa. Yani kipigo ambacho nitakitoa, nafikiri watu wanaobeba yule wote watakaa chini walie.
Nilishtuka pia kusikia bwana Shabani Kaoneka, mbali na ngumi, biashara nyingine ambayo anaifanya, yeye ni mtu tu ambaye anafanya ukonda ama ile kupiga debe. Nilishtuka kusikia hivyo. Ni kweli kwamba hauna shughuli nyingine zaidi ya hiyo?
Mimi ni wakala, lakini wakala unafanana na konda tu. Niko Mbagala Terminal pale ndio shughuli zangu zilipo. Sasa hapo umefanya vizuri, mwenzio anapata mafanikio. Wewe ukae kimya na kula vumbi pale kila siku. Lazima nisimame niongee bwana, kilio changu.
Kwa hiyo kwa upande wa hizi ngumi za kulipwa, tangu ambapo umeanza kucheza Shabani Kaoneka, ni kweli kiasi ambacho kinapatikana huenda kikawa ni kidogo?
Sio kwangu mimi. Sio kwangu mimi, kwa mabondia wote wa Tanzania wanaofaidika ni wachache sana ambao wanapata majina na nini, lakini bondia ambaye hana jina hana nini, yani anakuwa na maisha magumu sana. Wewe kukutana na bondia katoka kupigana, umeona? Leo, lakini kukutana naye kesho akikuomba 2000 wewe mpe. Yaani bondia kapigana leo, kesho kutana naye mtaani, bwana saidia 2000. Wala usimwambie jana ulipigana, wewe mpe tu.
Kwa nini?
Ngumi zina siri kubwa. Ngumi zina siri kubwa sana. Mchezo wa ngumi achana nao. Mabondia hapati hela. Mwingine anajitoa bwana, ngoja nipigane tu nionekane. Unaona? Nisipate chochote, ngoja tu nipigane nionekane basi. Unaona? Labda baadaye nitapata mafanikio. Lakini pale akishuka utakuta hata ule promoter hata kumuonea huruma kusema bwana da huyu mchezo sio mzange kufa, mtu hata hela nimpe, naye anakausha vile vile.
Sasa inakuwa sio.
Nakumbuka tulifanya interview ya kwanza ukaongelea kuhusiana na pambano ambalo ulimpiga Hassan Mwakinyo. Lakini baadaye nilivyokuja kufuatilia kwenye mitandao na hata pia Hassan Mwakinyo yeye alilalamika kwamba hili pambano kama alionewa, sijui ringi ilianguka na vitu kama hivyo. Ni kweli ilikuwa hivyo?
Wewe unahisi ringi inaweza kaanguka? Au wewe unacheka na kuuliza unahisi ringi inaweza kaanguka? Sema sipendi kuongelea habari za Mwakinyo. Unajua Mwakinyo anatupelekesha bendera yetu vizuri. Tunatakiwa tumsupport, tumuunge mkono. Ndio maana mimi masuala ya Mwakinyo huaga mtu hata akiniuliza najibu, lakini sipendagi kuongea sana. Umeona? Sababu mimi mwenyewe ni shabiki wake.
Mandonga anasema mtumbwi wa Kibwengo yoyote atakayevamia sasa hivi atampiga kama ngoma. Ana maneno mengi.
Yule maneno mtumbo wa Kibwengo ana yeye alikuja nao yeye na akaupanda yeye. Kwa sasa hivi mimi nasema tu kama itatokea pambano watu wa Morogoro, yaani wamchimbie kaburi kabisa, mwandelee na Mbalesi hapa kubeba mwili wake kupeleka kule kwa kwenda kuzika.
Mtu gani ambaye unamwangalia sasa hivi pengine labda unaweza ukatamani kupiga naye mchezo ikakusogeza pia wewe?
Kwa mimi sasa hivi sifikiri kumtaja bondia wote wa Tanzania kucheza naye. Ila ikitokea nitafanya kazi.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Ngoma watu wanaipata wapi? Kwa sababu watu sasa hivi huenda wakawa wamependa ama watu ndo wanasikia wanatamani kuisikia pia hiyo ngoma.
Ngoma hii ya mtu akiingia YouTube akiandika tu Kaoneka anakutana nayo.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
TZ Trend, kabla hajamaliza, mimi naomba nitoe record moja ya huyu mwamba. Huyu ndo Mtanzania pekee aliyeweza kumwangusha Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo inabidi msimchukulie kwa wepesi kama ambavyo nyewe mnamchukulia. Inabidi mumchukulie kwa uzito, mumpe mileage ya kutosha ili azidi kuwaonyesha nini anacho. Ni hayo tu wanetu.